Madeni. So mnasema iko madeni ya 30 billion ya NHIF. Tukasema haya, let us do verification. Nikatengeneza committee, waziri akagazette committee ya verification. Unajua nani alienda kotini? Wale watu wakasema hatutaki verification, lipa tu sisi pesa. If we owe you money, si unalete makaratasi yako useme ndio hii nilitibu fulani, nikatibu fulani, ndio hii makaratasi. They don't want, because it was pure fraud. And I want to promise you that we are not going to pay any fraudulent claims in SHA. We have made the whole system a digital system so that we only pay for Kenyans that are treated. And you are going to see how much change is going to come as we implement this program. Because I need to tell you so that you can assist your members and take the country forward. The final thing I want to tell you, to talk to you about, is the whole program of job creation. Sisi wote hapa ni wazazi, hata na mimi. Tuko na watoto wamemaliza shule, form 4, wametoka college, wametoka university. Ni kweli ama si kweli? Shida kubwa ya Kenya ni jobs. We spend 650 billion shillings to train Kenyans every year. But we haven't been thoughtful about what happens when they get out of school. So this time round, we decided to be deliberate and intentional on where are we going to create these jobs? Because you gave me a job, I needed to think about what is going to happen to others who don't have the job I have. You know? So we have four pathways. Number one, tukasema tufanye affordable housing. Many people walikuwa wananiuliza, hii affordable housing, what is it for? Affordable housing, yes, is because we need to do decent housing. We need to get rid of slums. We need to reduce land fragmentation. We need to make sure that we, but more importantly, we need to create jobs for the young people of Kenya. Na hiyo story ya jobs na story ya housing, wacha niwaeleze tena. Hii story ya housing imekuwa kwa books yetu tangu zamani. Housing ilikuwa manifesto ile ilitangulia, ilikuwa kwa manifesto ya NARC. Ndio Raila alikuwa waziri wa ujenzi na barabara, akafanya ile slum upgrading, nyumba nafikiri 500 hapo Kibera. That's where he started. Lakini baada ya hiyo ikakwama. Ikakuwa kwa manifesto ya coalition government ile tulikuwa naye. Ikakuwa kwa manifesto yetu ya Jubilee. Among the big four, one of them was housing. In fact, when we were elected with my senior Uhuru Kenyatta, aliniambia we must implement this housing. Na kwanza yeye ndiye aliniambia, I know of a very good professional ako South Africa. Tukaenda tukamtafuta huyo professional anaitwa Hinga, tukamlete. 2018 akakuja hapa. Tukatengeneza sheria affordable housing. Tukapitisha bunge. Wakati ilifika hapo sasa ikaanza kelele. Kelele, oh, hii levy, oh, kelele, kelele. Sasa Uhuru akaniita akaniambia, William, si wewe uko na nyumba? Nikamwambia, niko na nyumba. Na hii kelele tunapigiwa hii ni ya nini? Kama hao watu hawataki manyumba, acha ikae. Tukawachana naye. Ikafika 2022, manifesto ya Azimio iko housing. Manifesto ya Kenya Kwanza iko housing. Kwanza hii 1.5 hii mumeniita naye Zakayo ilikuwa kwa manifesto ya Azimio.
Hii 1.5 hii